Stori yetu inaanza watu wapo msibani wakimzika mwanamke mmoja ambaye amefariki kwa ugonjwa mbaya wa kansa. Mwanamke yule aliacha mtoto mdogo wa kike mwenye umri wa miaka 8 pamoja na mume wake ambaye alimpenda sana make wake. Ilikuwa ni huzuni sana sababu mtoto yule Matilda alimpenda sana na kumzoea sana mama yake. Hata baba wa Matilda alimzoea sana mke wake na kumpenda sana. Kweli wakafanikiwa kuzika ila kwa maumivu makubwa sana sababu ameacha pengo kubwa sana katika familia. Baba yake na Matilda alikuwa ni mtu mwenye uwezo sana wa kifedha, hivyo wanawake wengi walitamani kupata nafasi kwake. Ila baba yake na Matilda alikuwa bize zaidi kutafuta pesa, ila hakuwa na amani wala furaha sababu mke wake hayupo naye. Hivyo mara nyingi alitumia muda kulewa na kushinda sehemu za starehe ili apoteze mawazo ya kumkumbuka mke wake. Miezi mingi ilienda ila baba yake na Matilda hali yake ikazidi kuwa mbaya. Siku moja yupo na binti yake wanapata chakula cha usiku, binti yake akamgusia na kumwambia, "Baba, nadhani huu ni wakati sahihi wa sisi kusonga mbele, lazima maisha mengine yaendelee." Baba yake na Matilda akamuuliza, una maana gani? Matilda alikuwa ni mdogo ila anaongea point sana. Matilda akamwambia, inabidi kutafuta mama mwingine ili akupe furaha, hutaweza kuishi hivi mpaka lini? Baba yake na Matilda alisita kuongea akasema, sidhani kama nitaweza. Matilda akamwambia, ndio unaweza wewe, kubaliana na hali tu, utaweza kwenda mbele. Baba yake na Matilda akasema, sawa binti yangu, kama wewe umeafiki basi nitalifanyia kazi. Kweli masiku yakazidi kwenda. Kumbuka baba yake na Matilda ni tajiri mkubwa, hivyo wanawake wengi walikuwa wanamuwinda ili wapate hali ya kuishi pale. Aliyekuwa rafiki yake na mama yake Matilda alikuwa kila mara anakuja na kuitembelea familia ile, ila baba yake na Matilda hakutaka kabisa kuwa na mahusiano na mwanamke yule sababu alikuwa ni rafiki wa make wake. Siku zimezidi kwenda kulingana na ukaribu uliokuwa ukizidi wa mwanamke yule, kidogo kidogo baba yake na Matilda alijikuta akianza kuvutiwa na mwanamke yule. Na pia Matilda alikuwa amemzoea mwanamke yule sababu alikuwa anamuona tangu utotoni, hivyo ikapelekea baba yake na Matilda kuona mwanamke yule anaweza kuwa sahihi kwake na kwa mtoto wake. Kweli miezi michache baba yake na Matilda aliingia kwenye mahusiano na mwanamke yule na hatimaye wakafanikiwa kufunga ndoa. Hatimaye mwanamke yule akaanza kuishi katika familia ile. Mwanamke yule alikuwa na watoto wawili ambao aliwapata nje, hivyo katika familia ikawa ni Matilda, baba Matilda na mama wa kambo wa Matilda pamoja na watoto wake. Siku zikazidi kwenda, mama wa kambo wa Matilda akawa hampendi kabisa na kumfanyia visa Matilda. Akaanza kumfanyisha kazi Matilda, kazi ambazo kwa umri wake hakutakiwa kuzifanya, kazi kama kudeki nyumba ambayo ni kubwa sana, kufua nguo zote za familia na hata kupika chakula. Baba yake na Matilda alikuwa hafahamu chochote sababu alikuwa akichelewa sana kurudi nyumbani. Matilda akaanza kukonda sana kwa kukosa mlo mzuri. Siku moja Matilda ametoka shule amechoka, akaambiwa aende asafishe nyumba nzima ndio ale, lakini watoto wa mama yule wenyewe walikuwa hawafanyi kazi yoyote. Mama wa kambo wa Matilda alikuwa anamchongea sana Matilda kwa baba yake ili aonekane mbaya, na kweli mwanaume yule aliamini maneno ya mwanamke yule na kuona binti yake ameanza kuwa na tabia mbaya, hivyo akawa hamsikilizi kabisa. Matilda akakosa kabisa namna ya kufanya, akawa analia kila ikifika usiku akimkumbuka mama yake. Siku moja Matilda akiwa katika hali ya majonzi na kuchoka sana kwa kazi ngumu zilizokuwa zinamkabili na hata kumpelekea kukosa usingizi. Akiwa chumbani kwake Matilda kwa uchungu akimlilia mama yake, ikiwa ni mishale ya saa 7 usiku yupo analia baada ya kufanya kazi zote, amechoka sana. Matilda analia sana na akamuomba sana Mungu amsaidie hata mama yake arudi, lakini hicho ni kitu ambacho hakuwezekani. Matilda kweli akazidi kufanya kila kitu anachoambiwa na mama yake wa kambo. Siku moja Matilda yupo anafanya usafi, mama yake wa kambo akamwambia, yani wewe na kuchukia sana, natamani hata ufe. Matilda akamwambia, kwani mimi nimekufanya nini mama? Ukome, mimi sio mama yako. Matilda akawa analia tu. Kumbe mama yule wa kambo aligundua kuwa mali zote zimeandikwa kwa jina la Matilda, hivyo akawa anajitahidi afanye kila namna aweze kuandikwa yeye na watoto wake kama warithi wa mali. Mama wa kambo akamwambia Matilda, ipo siku yako wewe mwanaharamu, hautakuwa tena kikwazo kwangu. Basi Matilda hakuelewa mama yule alikuwa anamaanisha nini. Siku zikazidi kwenda, mwanamke yule akazidi kumuhimiza mume wake amuweke katika majina ya urithi na yeye apate mali. Baba yake na Matilda hakuelewa kwa nini mwanamke yule anasema vile, hakumzingatia sana. Siku zimezidi kwenda, mwanamke yule akazidi kununa na akawa hana furaha kabisa. Mumewe kumuuliza mwanamke yule anasema, wewe hunipendi, kama unanipenda basi niandike katika mali zako. Baba yake na Matilda hakuona shida, hivyo akaamua pia kukuandika mke wake kama pia na yeye ni mrithi wa mali. Mwanamke yule alifurahi sana kuona mume wake amemuweka. Matilda yeye hajui hili wala lile, basi akazidi kuishi tu kwa mateso.
Wiki mbili baada ya kuandikwa katika urithi wa baba yake Matilda, baba yake na Matilda alianza kuumwa sana. Alikuwa anaumwa sana, ghafla tu hali ikabadilika kabisa. Walizunguka kila hospitali kuangalia shida ni nini, ila bado hawakupata msaada. Kila hospitali wanayoenda ugonjwa hauonekani. Wameenda hadi kwa madaktari bingwa, ila bado shida hawaioni. Baba yake na Matilda alizidi kuumwa sana na kukonda sana. Mama wa kambo na Matilda alikuwa akirudi kutoka hospitali, alikuwa akionyesha furaha sana kama kwamba anafurahia ile hali ya mume wake. Na watoto wake wote walikuwa wakimuunga mkono mama yao, ila Matilda pekee ndio alikuwa akiwa na huzuni kwa baba yake. Baada ya wiki nzima kuteseka kwa baba yake na Matilda kukaisha, hatimaye baba yake na Matilda akafariki. Matilda alilia sana baada ya kusikia hivi. Baada ya kifo cha baba wa Matilda kutokea, mama yake wa kambo na Matilda akazidi kumtesa Matilda. Siku kadhaa zikapita na mama wa kambo wa Matilda akazidisha mateso kwa Matilda bila huruma pamoja na watoto wake. Matilda usingizi kwake ukawa ni kama njozi, kwani hakuwahi kupata usingizi baada ya kuondokewa na wazazi wake wote wawili, akibaki na sintofahamu kwani hakushuhudia mazishi ya baba yake wala haelewi kifo cha mzee wake kilikuwa katika mazingira gani, na pia hakuwa na uwezo wa kumuuliza mama yake wa kambo akihofia kipigo. Siku zilizidi kusonga, miezi inakatika, Matilda anazidi kudhoofika mwili, kwani mara nyingine alikuwa akunyimwa hata chakula kilichotokana na pesa za baba yake. Siku moja mama wa kambo wa Matilda alirudi nyumbani na mwanaume wakiwa wamelewa sana, moja kwa moja wakielekea chumba alichokuwa akilala baba na mama Matilda. Siku iliyofuata asubuhi, wakiwa sebuleni wanapata chakula cha mchana, mama wa kambo akawa anamtambulisha baba yao mpya kwa watoto wake kwa bashasha, huku Matilda akisikilizia akiwa jikoni. Aliumia sana kusikia vile baba mpya ndani ya nyumba yao na huku akiishi kama mtoto asiye na makazi. Siku moja mama wa kambo wa Matilda alikuwa anashuka ngazi kutoka chumba alichokuwa analala na kuanza kusikia harufu ya moshi kutokea jikoni. Na akapanik na kuanza kupayuka kumuita Matilda, Matilda. Na Matilda akiwa amejilaza kwenye kochi alipitiwa usingizi wakati ameweka chungu jikoni. Basi mama yule alimpiga sana Matilda huku Matilda akiwa hana wa kumtetea. Mara akatokea yule baba wa kambo na kuchochea akisema, kwani huyu mtoto hana makazi humu ndani, sio kituo cha watoto yatima. Mke wangu mtimue huyu kiumbe, staki hata kumuona. Bila huruma mama yule akamwamuru Matilda aondoke kwenye nyumba ile kama alivyo, asibebe hata mtandio. Alisikika akisema, nenda kwenye makaburi ya wazazi wako wafate, toka haraka. Matilda aliomba msamaha na hakusikilizwa na yeyote, alifukuzwa bila huruma. Basi Matilda akaanza kuwa mtoto wa mtaani, akaanza kuishi mtaani huku akiwa hana pakulala wa pakula. Giza likiingia analala pembezoni mwa sheli za mafuta. Maisha yake ya mtaani yalikuwa magumu kupita kiasi. Jua lake, mvua yake, bariadi yake, alikonda na akawa kama mtu mwenye maradhi yasiyo na tiba. Na hata alijaribu kurudi kwako kuomba msamaha, lakini juhudi zake ziligonga mwamba. Hakufanikiwa hata kuingia ndani ya geti, kwani mlinzi aliambiwa akimruhusu kuingia na yeye kazi hana. Hivi mlinzi alifanya kama alivyoambiwa, kwani akihofia kibaria chake kuota nyasi. Siku moja Matilda akiwa njiani anaomba omba kwenye foleni za magari. Alipofika kwenye gari la mama mmoja, yule mama alishusha kioo na kumuuliza Matilda, unaitwa nani? Unaishi wapi? Kwani alikuwa anamfananisha na mtoto wa marehemu rafiki ake aliyesoma naye chuo. Na kumbe huyo anamfananisha ndiye mtoto mwenyewe. Kwa huruma akamwambia aingie kwenye gari waende pamoja kwake. Matilda akafanya kama alivyoambiwa. Basi walifika nyumbani kwa yule mama. Akaonyeshwa chumba atakachokuwa analala na kupewa nguo za kubadilisha. Mdogo mdogo Matilda akaanza kupata nuru, kwani alianza kuishi kama mtoto wa kawaida bila manyanyaso yoyote. Na hata alifanyiwa mpango wa kurudi shule. Hatimaye Matilda akaanza kusoma na kwa bahati alikuwa na akili nyingi sana darasani, hivyo akawa anapata namba nzuri sana kwenye mitihani. Huku mama yake wa kambo yupo anazidi kula maliza zile, huku Matilda na yeye akizidi kusoma zaidi. Hatimaye miaka mingi ikapita, takriban miaka 20 ikapita. Matilda ameshakuwa mtu mzima na alikuwa amepata kazi nzuri sana inayoweza kumuingizia kipato sana. Alikuwa ni jaji wa mkoa mzima. Aliweza kufanya kitu kuhusu mwanamke yule, ila alimwachia Mungu na hakumfuatilia kabisa mama yake wa kambo. Miaka mingi ilipita, kazi yake ilikuwa nzuri na anayoipenda sana. Kumbe mama yake wa kambo na Matilda alishindwa kuziongoza mali zile kwa weledi. Bila kufuata utaratibu wa mali, mwanamke yule aliendekeza starehe sana kuliko kufanya kazi. Hivyo kutokana na matumizi mabaya ya pesa, mwanamke yule alijikuta akifirisika vibaya sana. Kulingana na hali ya kutumia fedha nyingi, alijikuta akikopa sana kwenye mabenki mengi ili aishi maisha ya starehe yeye pamoja na Wanaye akajikuta anauza nyumba hata mali zake zote zikapotelea hewani na akawa maskini kabisa. Bado mabenki yakawa yanamdai sana, hivyo mabenki yakampeleka mahakamani ili walipwe fedha zao. Ile mama yule yupo mahakamani anashangaa, anamuona mtoto aliyemfukuza yupo katika mahakama yake na kusikiliza kesi yake. Mama yule alishangaa sana kumuona Matilda, kwa uoga akamuita, "Matilda, hivi ni wewe?" Matilda akasema, "Mama, mimi ni jaji, naomba uwe na heshima." Mama yule akakaa kimya kwa uoga na mshangao. Matilda akasoma kesi yake na hukumu ilitakiwa mama yule ahukumiwe zaidi ya miaka 10 na zaidi, ila Matilda akamsaidia kwa upendo tu mama yule, akamhukumu kifungo cha mwaka mmoja tu na sio 10 kama ilivyotarajiwa na wengi. Mama yule alishangaa sana, kwa nini binti yangu hujanihukumu miaka mingi kama wengi walivyozania, na mabaya yote niliyokufanyia ila bado umunisaidia. Matilda akamwambia, siku zote hutakiwi kulipiza ubaya kwa ubaya, huenda bila wewe leo hii nisingefika hapa. Kila kitu unatakiwa umshukuru Mungu tu. Mama yule alishangaa sana kwa upendo aliopewa na binti aliyemfukuza mwenyewe, leo hii ndiyo anamsaidia. Asante sana binti yangu, naomba pia unisamehe kwa kila kitu nilichokufanyia. Matilda akasema, usijali mama, mimi bado nakuheshimu kama mama yangu tu. Mama yule kuna somo kubwa sana alilipata. Usilipize ubaya kwa ubaya, sababu Matilda ndiyo hakimu mkuu, alikuwa anaweza kumfunga hata maisha, ila bado akamfanyia wema, japokuwa siku zote alifanyia ubaya na mama yule. Je, umejifunza kitu gani katika simulizi hii? Asante sana kwa kunisikiliza. Usiache kusubscribe pia YouTube yangu ili uwe wa kwanza kupata stori zetu. Mimi naitwa Montero.